Killa au sio bana, wakati bado brother huko hapo hapo, dada yetu wa nguvu Tanzania, nataka tupige story na BORN Killa pale ili tuweze kupiga mastori mengi sana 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 kuhusiana na yeye pia, alafu maisha yakaendelea. Bana BORN Killa, mambo vipi kwanza?
Da, I'm good bro.
Mzuka sana.
Mzuka mwingi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Au vipi bana, karibu sana kwenye show.
Shukrani sana.
Karibu sana 255 Global Radio. Tuzungumze mambo mengi pia.
Yeah.
Huyu ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wanaimba gospel, lakini pia yeye ni mwanamuziki wa Bongo Flava, lakini pia ni mtoto wa mtumishi wa Mungu na anafanya vizuri. Jina lake inaitwa Peter, lakini sisi tunamuita BORN Killa kwa sababu ya uwezo wake kwenye game na vitu kama hivyo. Mambo yanakuwaje?
Da, mambo yako poa mwanangu.
Mzuka ni mwingi sana.
Mzuka mwingi kabisa.
Leo ni Jumapili bwana, siku ya au vipi eh?
Siku ya ibada. Eh, lazima.
Najua kutoka hapa ni lazima. Au vipi bwana?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unakipenda sana kwenye muziki?
Kitu ninachokipenda kwenye mziki, yani nikisikiliza mziki au
Yani mpaka unaamua unafanya muziki, nini ambacho kinakuvutia wewe?
nikisikia mi nikisikiliza mziki huwa napenda sana melody. Ya melody zile kwenye vocal, kwenye beat huwa zinanivutia sana.
Mwandishi bora wako huwa unaangalia vigezo gani?
Mwandishi bora wa kwangu, vitu ambavyo huwa nazingatia, kikubwa huwa nazingatia ni uandishi, pointi, umeona, na maudhui pia. Unajua kuna uandishi mwingine ukiusikiliza unaona kabisa haiwezi kunigusa, lakini kuna pointi mimi nikizipata zikinikamata najua ya huyu mwandishi.
Bongo kuna mastaa wengi sana. Mimi nataka nijue una ukaribu gani na Irene Uwoya? Niliona kwenye ndinga yake au sio bana, akiwa anatembea na ndinga nini, yupo na mshikaji pia na drive ya chill nini, lakini muziki ambao alikuwa anasikiza ngoma yako na akaamua kujipiga clip na kuiweka kwenye mtandao.
Yeah. Irene Uwoya mi niseme hatuna ukaribu wowote. Ya, wala hatujawahi kukaa hivi kabisa. Sema pia mimi mwenyewe ilikuwa ni surprise. Ya, kwa sababu nilishangaa tu kuna mtu akanirushia ile kitu ile. Sasa naingia ndo nakutana na ile kitu mwenyewe nikawa surprised. Ya.
Ulipokeaje kuona star wa movie na star mkubwa sana Tanzania ambaye anazungumzwa na kuimbwa kila siku, Irene Uwoya, au sana mrembo ambaye anaogea maziwa au sio bana?
Mashine.
Anaweza kuisikiza ngoma yako kwenye ndinga yake?
Da, ise, yani nilikuwa so proud sana, yani afu nilikuwa nijisikia vizuri yani. Kwa sababu mtu kama yule pale ise, Irene Uwoya sio mtu mdogo ujue. Kwanza unavyoanza kuzungumza sasa hivi kama kuna watoto wa kike wanakimbiza sana kwenye mkwanja utamtaja Uwoya.
Okay.
Unaona? Ukizungumza mashine mashine pini za hatari utamzungumzia Uwoya. Umeona? Lakini pia ni legend pia. Kwa sababu Uwoya hajatoka juzi.
Ndio. Muda mrefu.
Legend ya. Kwa hiyo nilifurahi sana, lakini pia niliona vile alikuwa na band mwenyewe na anajaribu kuingiza baadhi ya maneno, nikaona basi ni nzuri sana.
Kwako ile imekusogeza kiasi gani?
Kwangu imenisogeza pakubwa, especially kwanza wakati napata ile klipu nilikuwa na kama siku moja nyuma nimeenda kuangalia Audiomack, mfumo wa watu wanavyosikiliza, ikawa ilikuwa normal tu. Lakini baada ya ile clip nimeingia Audiomack nikakuta namba zimekimbia sana.
Namba zimekimbia sana. Kwa hiyo kuna support hapo imeonekana kwamba baada ya kuiona mwanadada huyo ambaye ni mrembo sana, lakini pia mwanadada huyo ambaye ni star sana Bongo Tanzania, watu wakavutiwa na ile kusikiliza kwako, kaona kwa nini imekuwa hii ngoma, au sio bana?
Sana sana. Yeah. Yeah, sure.
Watu wakaanza kuivamia huko nini na kuicheki na vitu kama hivyo. Kama unatamani kukutana naye, maongezi yatakuwa nini?
Kwanza nitamshukuru kwa kile ambacho nimekiona kwa sababu sikuwa nimekitegemea, lakini pia na appreciate kazi zake na mchango wake kwenye taifa, na appreciate sana.
Uona unamfuatilia kwenye movie na tamthilia.
Yeah, namfuatilia.
Ni mrembo wa aina gani anapokuwa kwenye kazi yake ya filamu?
Mimi naona yuko serious na kile anachokifanya kwanza, lakini pia anajua sana.
Sawa. Mimi nafahamu kabisa kwamba wewe ni mtoto wa mtumishi na ni mtumishi mkubwa sana hapa nchini Tanzania. Inakuwaje unafanya mziki wa Bongo Flava na gospel? Na hii Bongo Flava haijawahi kukuharibia kwa mzee?
I think no, haijawahi kuniaibia. I think last interview nilizungumzia kidogo hicho kipengele. Kuna watu ukiwaambia labda tuseme labda mziki wa gospel na wa dunia wanashindwa kutofautisha, umeelewa? Lakini mi ninachokifahamu labda kidogo kwa baadhi ya watu nitakuwa na ufahamu mdogo, lakini mi nitazungumza according to Bible. Umeona? Sababu ukija kwenye Bible mule kuna kitabu kile cha wimbo ulio bora. Umeona? Kile kitabu cha wimbo ulio bora ni Mfalme Suleimani. Unapozungumzia Suleimani, ukienda dini zote mbili wanamtambua ni mtu ambaye alikuwa na hekima sana na alimpendeza sana Mungu kupitia hekima zake. Sasa ukiona mtu mwenye hekima sana akaamua kuandika kitabu cha wimbo ulio bora na akamwimbia mpenzi wake na kwenye Bible ikaingizwa, umeona? Sasa mi sina hekima ya kumfikia Suleimani, umeelewa? Nikiimba mtu atakwambia hii ni nyimbo ya dunia, umeelewa? Lakini pia sioni kama kuna ubaya sana pale unavomsifia mwanamke, kwa sababu leo hii nikisifia hii mic, umeelewa? Credit inarudi kwa aliyoitengeneza, umeelewa? Ehe, kwa hiyo nikimsifia mwanamke credit zinarudi kwa Mungu ambaye amemuumba, umeelewa?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo mi naona bado tunacheza mule mule tu, labda I think baadhi ya maudhui, labda matamshi nini hivyo. Yeah.
Unatamani siku moja na wewe uje kuwa pastor?
Da, no.
Kwa nini?
Sijawahi kutamani.
Kwa nini?
Mi huwa ninatambua ile ni wito na sio kipaji.
Kwa hiyo bado hujaitwa.
Yeah, so sio wito wangu. Ikifikia kwamba ni wito, huwezi ukapinga sauti ya Mungu.
Au vipi?
Yeah.
Na kama ikitokea kwa wito sasa.
Nitakubali. Ila sina hayo mawazo.
Mbona mzee wako anaonekana kwamba alianzia kwenye boxer nini, kapigana sana na katoka sana nje ya taifa la Tanzania, au sio bana?
Yeah. Sure.
Lakini baadaye amekuja amekuwa mtumishi wa Mungu mkubwa kabisa. Kwa nini sio wewe?
Ndo maana nikasema ni wito. Kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa ametegemea ujue. Sasa hatujui ni nini kilimkuta kwenye ufahamu, kwa sababu kwenye usta wake alikuwa ana hela sana. Yeah, so sio kwamba ni mtu ambaye alikuwa amekosa kitu. Umeona kama kuna maboksa ambao walikuwa wanamiliki gari za bei ghali ambao walikuwa kwanza hakuna mechi alicheza Bongo. Zote alikuwa anapigana nje na ndo alikoteka jina lake.
Noma sana.
Kwa hiyo hakuna alichokuwa.
Alikuwa anaitwa nani kipindi hicho alikuwa anatumia jina gani?
Walikuwa wanamuita Master Killer.
Master?
Killer.
Hatari sana. Ndio maana umechukua hiyo kila.
Yeah.
Jina lake kamili kabisa
Jina lake kabisa ni Joakim Peter Kimanza.
ndio baba. Baba wa kiroho pia.
Ya, baba mzazi, baba wa kiroho.
Kanisa lake liko wapi?
Liko Kimara Temboni. Lakini anayo mengi, sio moja, but tukizungumzia Dar es Salaam main point ni Kimara Temboni.
Okay.
Ya, ila anazo church kama 29.
Waumini wanakuchukuliaje mtoto wao ambao unafanya gospel lakini pia unafanya bongo flava?
Mimi naona hamna mbaya. Hamna mbaya.
Wana support?
Unajua kuna maisha ambayo ukikaa na watu wanakusoma, umeelewa? Kwa jinsi ambavyo mimi ninaishi na watu, hakuna sehemu mbaya ambayo wanaweza kunijaji. Kwa hiyo hata akiona anaona, lakini pamoja na yote mbona huyu kijana ana sifa hizi na hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo atanihesabia mabaya.
Okay. Wewe ni kijana wa aina gani?
Mimi ni mtu ninayejitambua kwanza na naijua thamani yangu kama kijana. Lakini pia ni mtu mwenye msimamo sana sana sana, alafu huwa sikubali kushindwa. Yeah.
Hivi utaoa lini?
Kuoa. Kuoa hapo na penyewe mwanangu, napo tumsikilize Mungu kwanza.
Dingi hajawahi kuambia kwamba bwana muda sasa umefika bwana, natakiwa uwe na mwenzako?
Alishawahi kuzungumza.
Ilikuwaje hiyo? Tupitishe hapo.
Akuzungumza katika hali ya kunani sana kwa ukakasi, lakini ilikuwa ni kwenye story tu kawaida. Mdogo wangu mimi anayenifuata amechumbia sana, anafunga ndoa I think hapa karibuni. Kwa hiyo mzee ndo akasema sasa we lini na we naye.
Kaka vipi?
Ndo ikawa hivyo tu.
Kwanza anatamani bwana.
Yeah, sure.
Au vipi eh? Noma sana. Hebu tuambie kitu ambacho hatukijui kabisa katika maisha yako wewe uliopitia kwenye makuzi au sio mpaka hapa sasa hivi unafanya mziki na bado una harakati zako nyingine.
Mi kwenye maisha yangu kitu ambacho nimepitia sana kwenye makuzi yangu, mi nimekuwa na mzazi mmoja. Nimekuwa na dingi peke yake. Mazangu mi alivuta nikiwa na miaka 9. Kwa hiyo nimeishi hivyo na dingi, lakini pia na mimi nilikuwa kama baba kwenye familia kwa mfumo wa malezi ya wadogo zangu wawili ambao wananifuata.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa humo sana. Yeah, kwenye makuzi yangu ya.
Pole sana. Muda wote ambao umekaa na kuwalea wadogo zako wakati baba yako pia anatoka nje ya nchi anakwenda kupigana na vitu kama hivyo, ni magumu mangapi ambayo umeyapitia na yamekupa umekuwa strong kiasi gani?
Kwenye magumu mimi nadhani kazi ya kulea, unajua Kulea si unajua huwa ni jukumu la mtu mzima. Sasa ikifikia kwa mtu wa miaka 9 ukianza kumpa jukumu na yeye kuwa analea watu, umeelewa? Ni kipengele kidogo. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto nyingi, lakini imenijenga kiufahamu na imenifanya hata sasa hivi nakuwa nilivyo hivi.
Sawa.
Yeah.
Unajua kuna ngoma moja bana aliimbaga Mheshimiwa Temba ya gospel. Akaja Inspector Harun Babu akamwambia, akaja kuimba ile ngoma, akaimba kwenye ngoma inaitwa Hakuna Mwaka wa Shetani. Kati ya mistari ya Babu akaandika mstari mmoja au sema, akasema unaimba mziki kiroho au unaimba upate pesa? Yaani wewe unaimba gospel kiroho au unaimba upate pesa?
Swali kwangu hilo.
Yeah.
Mimi naimba kwanza ijulikane hivi. Mi before sikuwa naimbaga gospel. Umeona? Hii imekuja kuwa na nguvu sana na kuonekana naimba gospel kupitia mfumo wa mazingira yangu, labda naonekana ni mtu wa ibada sana, umeelewa? Lakini vile naonekana pia ni mtoto wa mtu fulani, umeelewa? So mimi nilikuwa naimba secular tu, umeona? Lakini moyo wangu pia huwa unapenda sana kufanya inspirational songs, umeelewa? Sasa kuna some beats nilikuwa nikizipata najisikia kama hapa idea zozote ninazotaka kupita zinakataa. Kwa hiyo najikuta nimeandika nyimbo inamhusu Mungu basi. Kwa hiyo mimi huwa nikiimba huwa namuimbia Mungu tu, wala sikuwa nimetegemea nipate kitu fulani, no. Na ile ndio ikaleta watu kuniona kama mwimba gospel.
Watu washakuambia kwamba una sauti fulani ya gharama sana, sauti moja nzuri sana, inawezekana ukawa mtangazaji mkali au sema. Ushawahi kuambiwaga hiyo?
Ya, nakutana nayo sana.
Ushawahi kuifanyia kazi?
Hapana.
Mbona ukifanyia kazi mwanangu haraka sana yani mjini? Yaani una vocal moja ambayo ina mamlaka sana au vibana?
Da, shukrani sana.
Noma sana. Hebu tupite kwenye hii ngoma. Ngoma yako hii hapa, nataka tupite nayo tuone. Unanisikia?
Jasho, nakusikia.
Earphone ziko poa hapo?
Ziko poa sana.
Haina noma. Hata ngoma kali sana, beat nzuri, lakini pia hata njia ambazo umepitia humo ndani napo pia iko good good kama kawa.
Sure.
Hii ngoma kaitengeneza nani?
Yeah, sure. Hii ngoma amepiga producer mmoja anaitwa Ocean Bana. Yeah.
Lakini na wewe ni producer, mimi najua taarifa zako ninazo pia.
Natengeza beat ya. Yeah.
Kwenye kazi ya mziki ambapo unakuwa unafanya, huwa unaandika mwenyewe au kuna ngoma nyingine pia huwa unaandikiwa, na inakuwaje kwenye kutengeneza beat pia kama ni producer unapokuwa unatengeneza beat na producer mwingine?
Mi huwa na kwenye uandishi huwa sikubali kichwa cha mtu mwingine kwanza. Naji appreciate mi zaidi. Lakini pia kwenye beat, kwenye utengenezaji wa mziki nina mtu ninamwamini sana sana kuliko mtu yote. Lakini huwa na unajua msanii unavyoandika nyimbo, wewe tayari unakuwa una beat kwenye kichwa. Umeelewa? Yaani kuna kitu unakuwa unakifeel. Sasa huwa kazi inakuja kukitoa kile kitu kama hauna idea ya utengenezaji wa beat. Kuzitoa zile feelings zako then ukaziingiza kwa producer, huwa inakuwa ni mtiti, umeelewa? Sasa watu wengi wanajikutaga ikishafika hiyo sekta anatengenezewa kitu tofauti na kile ambacho alikuwa amekiandaa toka mwanzoni, umeelewa? Sasa mimi kwa sababu hiyo vile nimekulia mazingira ya kiroho, mi chachi gitaa zipo, vinanda vipo nini, kwa hiyo mimi nilijifunza upigaji wa vyombo mapema. Kwa hiyo hata ninavomfuata producer nikifika naanza kumwambia kwanza, namtengenezea carpet.
Okay.
Kimpa ile carpet naambia haya, malizia sasa vitu vyako.
Maliza, mimi nataka nipite maeneo haya au vibana.
Yeah.
Naomba sana mtoto wa Mwanza au bana, na huyu ni mmoja wa yeye. Huyu ni mmoja kati ya watoto wa Mwanza ambaye anamkubali sana Mnyamwezi anaitwa Baba Levo au sio bana? Na anamkubali Baba Levo kwa sababu tu ya ukweli wake au sio bana, pale anapokuwa labda anamchana mtu kasema kitu fulani, yeye anakubali sana.
H baba.
H Baba unamkubali H Baba pia na Baba Levo pia. Au sio wote watoto wa Mwanza.
Yeah, sure, sure.
Mimi nikawa nataka nimuulize swali hapa. Au sio bana, afu akinijibu ndo mpango mzima.
Yeah.
YJ ametoa ofa ya kumpeleka Baba Levo kwenda kupunguza kitambi na kutoa pua, lakini pia kamzawadia gari yenye thamani kubwa sana, au sio bana?
Sure.
Juzi tu hapa, au sio bana? Lakini amesema Baba Levo akifanikiwa kutoa kitambi, basi na yeye anaenda kutoa kitambi. Uko tayari kumwambia YJ akatoe kitambi naye
Yeah. Sahihi kabisa.
akapunguze?
Akapunguze.
Kwa nini asiende gym tu?
Na hiyo naona gym ni sahihi kabisa.
Gym ndio poa.
Yeah, sahihi kabisa.
Kwa hiyo haina haja ya kupanda ndege.
Haina haja ya kupanda ndege.
YJ unasemaje bwana?
Ushauri wake ni mzuri. Ushauri wake ni mzuri, nitaufanyia kazi.
Sogea hivi YJ. Sogea pale pale ulipokaa mara ya kwanza. Kwa hiyo so YJ lazima upande ndege bwana kwenda kule. Hata gym inawezekana kabisa kitambi kikapungua. Na wala bana.
Unajua nini?
Vuta hivi, vuta hivi YJ.
Hapo hapo.
Unajua nini? Kaongea point, lakini sometimes unakuwa uko busy sana mtu.
Kwa hiyo gym huwezekani kwenda.
Sometimes uko busy. Sasa kwa hiyo jinsi alivyoongea nitalifanyia kazi swala lake.
Au vipi?
Lakini nikishindwa nitabidi niondoke kwa sababu nilikuwa nishaweka kila kitu tayari kuweka njia zimeshaziweka sawa, kwa hiyo nikitoka Canada ndo namalizia.
Nenda bana umfurahishe shemeji bana. Au gym umfurahishe shemeji bana.
Nitafanya maana jitihada ya mazoezi ni nzuri sana, unakuwa mwepesi katika viungo vya kuzunguka. Kwa hiyo
Lakini misosi yako ikoje kuanzia asubuhi mpaka jioni?
kuanzia asubuhi mpaka jioni mimi nakuwa nakula bro.
Asubuhi unaanzaje?
Nikiamka asubuhi natengewa maji ya moto na yana tangawizi, yana nini viungo viungo, nakunywa maji ya moto makavu.
Kwa sababu ya sauti.
Alafu asubuhi ile chai yangu huwaga nawekewa sausage tatu, kuna nyama pale kidogo, kuna chapati.
Kitambi ya kiishi mzee.
Sasa mnataka kujua ninavyokula asubuhi.
Sawa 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 sawa. Mimi nasikiliza.
Na kuna chapati, kuna chai ya maziwa, na sometimes kama napenda vitu vingine naweza kaniwekea na kikuku kidogo na kuwa nakula. Mchana chakula ninachopenda napenda sana nyama nyama, yani nyama nyama napenda sana. Napenda nyama nyama na sometimes nawekewa mbuzi ile nyama ya mbuzi nawekewa na samaki kwenye pilau ile. Lakini sasa pilau langu inakuwa tofauti, inakuwa si viungo vile vingi, yani viungo hamna, yani viungo vyake vile vya kusaga. Inakuwa halina ukereshaji. Yani unajua kuna pilau kile unakuwa unakereka. Lakini sasa ile inakuwa ina rangi kama nyeupe si nyeupe, yani iko standard yani. Iko vizuri. Kwa hiyo pale anapokuwa anakula na fresh na chupa yangu ya maji hapo nakula fresh yani.
Inapofika jioni sasa.
Jioni sasa ndo nakunguta haswa. Na watu wanavyosema jioni ndio sio kuzuri kwenye kula kama hivyo.
Lakini wewe unapiga sana.
Mimi napiga kweli kweli.
Hatari sana. Wallet yako haikosi kiasi gani kama unataka kwenda mtoko hivi, unataka kwenda kutoka nini ukale bata sehemu?
Mimi kama kwenye pochi yangu sina milioni 7 siwezi kutoka.
Kabisa yani.
Siwezi kutoka kabisa.
Kabisa.
Siwezi.
Milioni 7 unaitumiaje? Ni labda kama unaenda kiwanja unakuwa na tagi la aina gani?
Ninakuwa na tagi kubwa. Sitoki peke yangu bwana.
Tagi lako linakuwa na watu wangapi wanavunja milioni 7?
Nakuwa sometime unakuwa na producer wangu Mr. Titachi na watu wake na mimi na watu wangu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaenda kweli kama leo tunaingia kidimbwi basi tunaingia kweli kidimbwi. Maenesi tunamwaga hapo, tunajua maenesi bei yake. Tunaweka maenesi, tunaweka vitu kibao, tunakaa tunapiga.
Kwa hiyo ukiwa hauna M7 huwezi kutoka kabisa.
Aibu she. Aibu. Aibu.
Ni michongo gani ambayo unaipiga?
Mchongo wangu ni midogo midogo tu, ni kusafiri, mtu kitaka kitu waga mimi namletea.
Kwa hiyo uko vizuri mzee.
Si kiivo, lakini katika watu maskini namba moja.
Alhamdulillah. Au vipi?
Lakini kuna watu wanatumia brother. Mimi hela yangu natumia na ndogo sana. Au nasema uongo?
Baba, neno lako.
Kuna watu wanatumia.
Kweli kweli.
Neno lako zuri kabisa ambalo unaweza kumwambia mke wako ambaye uko naye na unampenda na anakusikiliza, unatamani umwambie nini kuhusiana na wewe na mahusiano yenu?
Mimi neno langu kubwa, nampenda sana mke wangu. Yaani mpaka katika moyo wangu sometimes unakuwa unaniuma, unanivuta nikiwa nagombana naye. Nakuwa na hasira sana.
Ushawahi kumpiga?
Kiukweli niseme uongo, tayari nishawahi kumpiga.
Ilikuwaje hiyo mzee?
Lakini nilijuta kwa nini nilifanya kitu kama hicho. Nishawahi kumpiga lakini nilijuta, nimefanya upumbavu na uzembe mkubwa sana. Yaani sipendi nigombane na mke wangu. Yaani sipendi, nampenda sana sana sana.
Inaonekana YJ yani ni mwanaume fulani mwenye wivu sana hivi.
Sio uongo kweli. Yaani mimi mke wangu hata akitoka najisikia vibaya sana.
Wewe mbona unatoka?
Kila kitu mimi namwekea ndani.
Wewe mbona unatoka? Na kila kitu kipo ndani.
Sasa mimi baba lazima nitoke niweke sawa mazingira. Lazima mimi nitoke. Tukisema tukae wote, tutakula nini, tutaishi vipi? Tutaweka vipi mipango? Mimi kila anachokitaka namwekea. Nampenda, nampenda, nisije kupata mke kama yeye. Nimehangaika sana lakini kuja kukaa sehemu ambayo Mungu kanibarikia. Sitaki nipoteze. Yaani furaha yangu ni yeye. Yaani sijui niongee kitu gani ambacho yeye akikaa akisikiliza anajisikia raha.
Okay. Yani kwa sababu Kila kitu huwa kinaongozwa na Mungu eh?
Ndio.
Kama ushawahi kuchepuka, hebu muombe radhi leo.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu tokea niwe naye sija kuchepuka hata mara moja. Alhamdulillah.
Sawa.
Sijawahi kuchepuka hata mara moja. Ila wanawake kuongea nao, nishaongea nao sana.
Kuwatongoza yani.
Si kutongoza. Si kutongoza, ila wao wananitongoza mimi.
Wewe ndio mwanamuziki ambaye unatongozwa zaidi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu natongozwa kweli kweli yani. Sasa mpaka nikawa najiuliza labda ni pochi ndio wanafanya nitongozwe. Lakini sasa wengine wanatongoza sina pochi, sina nini.
Sangine kitambi mzee. Au unapokuwa na kidimbwi mzee, zile fujo zako meza nini, afu mfukoni fuba limejaa.
Labda inawezekana. Labda. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu wanawake wengi sana, 100% wananitongoza.
Unasema?
Wananitongoza. Sijawahi kutongoza.
Da, noma sana. Bana George. Anaitwa BORN Killa. Bana, umesikia kwamba mwamba anatongozwa zaidi.
Yeah.
Wewe ushawahi kutongozwa?
Nasikia imekaa vizuri. Pigo voko inatokea sana.
Ilikuwaje hiyo?
Eh?
Wazee mna bahati kiasi hicho bwana.
Inatokea.
Mtu anakuelewa na kuambia tu. Na saizi
Inatokea kabisa. Hata sasa hivi tukifungua DM hapo unaweza ukakuta voko zimejaa humo.
noma sana, noma sana, noma.
Yeah.
Na siku hizi wanawake wamekuwa mashujaa.
Ah, ni nzuri lakini.
Hawataki kujichelewesha kabisa yani.
Ni nzuri.
Ni nzuri.
Yeah.
Wewe mtoto wa mtumishi bwana.
Waafrika sie ndo tuna huo utamaduni. Umeelewa? Lakini wenzetu mabara mengine huko akimuelewa mtu huwa afichi. Anakuambia. Na ile inasaidia kumponya yeye nafsi, unajua. Akikaa sana na kitu kama ana upendo wa kweli, alafu moyo ukawa unamuuma, si unajua moyo ukiuma sana huwa unatupa kesi kwenye mifupa.
Ndio.
Sasa ukitupa kesi kwenye mifupa ndo unaanza kusikia mtu anaparalyze, anafanya nini. Kwa hiyo ni bora mtu akizungumza inakaa poa.
Bana, neno lako la mwisho kabisa tuambie kuhusiana na muziki wako.
Rudia kidogo.
Neno lako la mwisho kabisa kuhusiana na muziki wako tuambie leo.
Nipambanueje kidogo.
Yani muziki wako watu wauone hapa hapa au muziki wako unasogea, na kama unasogea kwa muda gani?
Mimi niseme hivi, kikubwa kwanza Mungu. Ila Mungu kwanza, Mungu unajua anasimama kwenye kile ambacho umekusudia, umeelewa?
Ya.
Kwa sababu sie Christian kuna vipengele kwenye Bible inasema utakusudia jambo nalo litakuwa, umeelewa? Ina maana Mungu ndo atakayeweka nuru, mambo yatakuwa. Kwa hiyo mimi niseme huu mwaka mpaka uishe tutakuwa tunazungumza habari nyingine.
Neno lako zuri kabisa kwa baba yako. Mtaje jina baba yako afu mwambie neno lako zuri kuhusiana na wewe kijana wake.
Kwa mshua. Dai se, yaani mimi mshua wangu Joakim Peter Kimanza namkubali sana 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 kushinda mtu yote. Yaani hata mimi hata yeye mwenyewe anaelewa. Hata marehemu mama yangu angekuwepo hapa, mzee wangu ni kitu kingine, yani ni nafasi nyingine kabisa. Nafasi yake haichangiwi na mtu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mimi niishe tu kusema hivyo. Yaani nafasi yake hakuna mtu anaweza akaichukua. Kama moyo wangu umebeba 100%, kuna 95% za baba yangu, afu 5 zinazobaki ndo zimegawanyika kwenye mambo mengine nini huko, hata kwenye mahusiano watu wangu wa karibu 5 ndo zimegawanyika. Kwa hiyo 95 zimebebwa na baba.
Baba kwanza.
Yeah.
Big up sana. Mtu anakupataje kwenye mtandao?
Instagram ukiingia unaandika Born ya kuzaliwa, alafu underscore, alafu killer ya K, so killer ile ya muuaji, killer ya K I double L then A, alafu underscore, alafu 8 8 ile.
Asante sana.
YouTube kiingia ukiandika BORN Killa tu ya namna hiyo hiyo unanipata. Audiomack pia hivyo hivyo.
Okay.
Yeah.
Tumalizane na YJ, mwanamuziki ambaye anaongozwa kwa kutongozwa zaidi. YJ kama YJ. Waambie kabisa wanaotongoza bana kwamba umeoa.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu, yani mwili kama huu natiwa katika bakuli nikawa mdogo kabisa, nikasuguliwa na mke wangu akaniogesha. Kwa nini nimsahau nimdharau?
Hebu rudia tena bana wasikie. Unasema?
Yenyewe hiyo.
Mwili kama huu unatiwa katika bakuli, naogeshwa, nasuuzwa. Ananifanyia vitu vikubwa sana ambavyo sijawahi kufanyiwa.
Kwa hiyo unaogeshwa, unasuuza.
Yaani maji kwanza, wataizi maji ambayo naogeshwa mimi.
Yana vitu ambavyo ukiyanusa, yani mwili unakuwa unanukia muda wote, afu mwili unakuwa unavuta vuta.
Shemeji fundi sana eh?
Wallahi kwa Mungu, yani si ujuzi, yani da. Ni mtoto wa Kitanga lakini kapata bahati baba ni mtu wa Kigoma lakini kalolea Tanga.
Bana we.
Yani Mwenyezi Mungu kampa sifa zote. Mwili wote ukiangalia basi sasa ninakuwa mdogo. Ukiwa nasuguliwa na pona glasi ya maziwa na kunywa.
Bana we.
Nitake nini tena?
No.
Wako wanawake wakisasa akishakuchukua, nenda kaoge mwenyewe huko. Mimi nije kuogesha wewe nani? Kumbe mapenzi yanahitajika yawe na dawa.
Uogeshwe.
Usuuzwe. Kutoka pale uwekwe katika mswala, usuguliwe. Mimi nashukuru Mungu, kuna kitu kinachoitwa msio. Unajua msio?
Mimi najua wapi ndugu yangu.
Shehe, mimi nasuguliwa na msio shehe, nikitoka ninang'aa, unaona weusi weusi pia unatoka. Mungu kampa sifa. Sasa nikimbie niende wapi shehe?
Mkeo anaitwa nani?
Naenda kufuata nini? Anaitwa Bi Fatma.
Fatma bana, unaweza sana. Fatma njoo. Njoo bana kidogo bana. Fatma njoo. Fatma anaogopa bana. Hongera sana bana. Nimekubali, nimekubali, nimekubali. Bana YJ, mtu anakupataje kwenye mtandao? Tumalizane, time zimekata kabisa.
Naitwa YJ Kiboko. YJ Kiboko Instagram, unaandika YJ Kiboko unanipata bila wasiwasi. Unaweza kunitumia message yote ninakujibu na comment yote, kila kitu. Yeah.
Basi sawa, zuka sana.
Yeah, asante sana.
Poa poa.
Mbona kama una kitu cha kuongea afu unacheka mwenyewe?
Nimefurahi yani ile naogeshwa alafu unasuuzwa mzee, unawekwa kwenye msala.
Nasuguliwa. Unajua machicha, nazi, unajua nazi? Nazi ile inakunwa alafu unachukua machicha yake yale, unasuguliwa katika mwili, katika uso. Sasa
Ndio maana black friend imeng'aa hii.
inang'aa na waka. We bwana, nikishatoka kwenye shughuli kama hiyo, nikitoka, shauri.
Hii hujamshirikisha Baba Levo hii.
Hiyo.
Hizi ni zana nyingine.
Hizo zana nyingine hizo.
Noma sana. YJ kama YJ, fresh mwanangu, nimefurahi sana.
Asante sana.
DSM Flavor na sauti dume ya mwanaume Gabi Mtanzania Pegas.
Christian School Pre and Primary iliyosajiliwa kwa namba EM 18621 ni shule mpya yenye mazingira mazuri ya kujifunzia. Inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ina walimu mahiri wa ufundishaji kwa vitendo. Pia shule inafundisha kwa kufuata miongozo ya Baraza la Mitihani NECTA, na pia ina somo mahususi la maadili kwa wanafunzi. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Goba, Tegeta A na Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia namba 0747 000 102 au 0754 910 458. Email victoryschool@vcc.or.tz. Victory Christian School, the fear of the Lord is the beginning of wisdom.